Adonai, Shammah, Shammah, Elohim, Adonai, Shammah, Shammah, Elohim,
Kuwepo mbele zako na mbele ya madhabahu hii. Bwana, ni neema yako ya pekee. Wiki lote hili tumetembea nalo, tumeuona mkono wako Bwana. Wako marafiki zetu ambao umetuacha, lakini Mungu umeona vyema sisi tubaki kuwepo hai, lakini na kutupa neema tena ya kusogea hemani mwako Bwana. Nini unataka kusema nasi? Tuko tayari kusikia yale ambayo Bwana unataka kusema nasi, maana unatuwazia yaliyo mema. Umeliwazia vyema kanisa lako la leo, unamwazia vyema mama anayesikia ujumbe ambao utahubiriwa leo, unamwazia mema baba, binti na kila mmoja atakayeusikia ujumbe wa leo. Ni kusudi lako Bwana useme nasi. Tubariki Bwana tunaposikia habari zako kupitia ujumbe wako wa leo. Mungu kasikie uhitaji wetu Bwana. Bariki kila mmoja anayetufuatilia katika mahubiri haya Bwana, ukutane naye usimpite, akiwa safarini, akiwa katika chumba chake Bwana, kutana naye Bwana. Tunakushukuru maana wewe ni mwaminifu. Tunaomba katika jina la Yesu, amen.
Uninyunyiziaye maji, nyunyiziaye maji wakati wa ukame,
Nakupenda.
Haleluya. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mkono. Amina. Kaungana naye huko na ndugu wengine. Baadaye nimekuwa Dodoma katika kanisa letu la FPCT Capital City Church CCC Ilazo tarehe 1 ya mwezi huu, na sehemu zote ndugu zangu wanawasalimia, na mimi nimefurahi kuwaona tena leo. Siku hii ya leo tunakwenda kumalizia somo la mabadiliko. Kile kipengele niliwaahidi kwamba nitakimalizia juu ya mabadiliko. Mwaka huu tulipoanza mwanzoni kabisa, Mungu alizungumza na mimi ndani ya moyo wangu kwa msisitizo juu ya somo la mabadiliko, na mabadiliko katika muktadha wa namna mbalimbali. Na ninyi ni mashahidi, tulipita sehemu kadha wa kadha na zilitubariki sana. Na mara ya mwisho nimezungumza juu ya mabadiliko kama daraja. Jamani, maisha tuliyo nayo yana mabadiliko toka wakati hadi wakati, na mabadiliko yanayokuja ambayo ni chanya yanatupeleka kwenye maeneo ambayo Mungu amekusudia. Na tukiishi bila mabadiliko tutakuwa ni kama watu ambao tunapiga matai mahali pale pale. Mabadiliko mengi yanayosababishwa na Mungu yanatuvusha, yanatupeleka mahali fulani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii sasa ni sehemu ya 10, part 10 ya mabadiliko. Na hii tutazungumza juu ya bidii, kwamba bidii ni njia ya kufikia mabadiliko na mafanikio ya kiroho na kimwili. Bidii, neno bidii tutaliangalia kutoka mtazamo wa kibiblia. Bidii, bidii ni njia ya kufikia mabadiliko na mafanikio ya kiroho na kimwili. Na moja kwa moja sasa tuanze. Kama umekuja na Biblia yako, fungua katika kitabu cha Mithali sura ya 8 na mstari mmoja ule wa 17. Neno la Mungu linasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao. Kwa namna gani mlio na Biblia watafanya nini? Ni kama kuna sharti pale, ni kama kuna condition. Watu hawapendi sana kuwekewa masharti, lakini kwenye ufalme pia kuna masharti, kuna kanuni za kufata ili ufike mahali fulani. Na mtu akadhubutu kwa hiari yake mwenyewe kufanyia kazi maelekezo ya neno la Mungu, hata kwenye maisha ya kawaida ya kimwili anavuka kabisa. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Tukigeuza tu kidogo, wasiomtafuta kwa bidii na wenyewe watamuona. Twende tu kwa ukweli. Kumbe kuna mahali unaweza ukapelea kwa sababu tu hujafika kwenye kanuni fulani ambayo inakufanya ufike pale ulipokusudiwa. Wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Neno hili linazungumza hasa kwa watoto wa Mungu, maana nawapenda wale wanipendao, waliookoka, watakatifu, watu wa agano naye, wacha Mungu. Neno hilo linawahusu hao. Lakini sehemu ya pili ya mstari huu Inazungumza juu ya neno muhimu sana katika kuzipokea ahadi za Mungu. Pokea ahadi za Mungu, nalo ni bidii. Jamani, tutajikita kwenye neno bidii leo, la kawaida kabisa, lakini aisee linakuvusha unafika mahali ambapo hukutarajia kabisa, ukadhubutu kufanya bidii. Bidii anatuelekeza, alafu tunakutana naye. Kuna mambo ya Mungu kufanya, lakini kuna mambo ya sisi kufanya. Sasa kabla ya kuangalia baadhi ya mfano hiyo, bado niseme kuwa hata katika mambo na kazi za kawaida, wenye bidii ndio wanaofanikiwa. Jamani, ni sawa? Wenye bidii ndio wanaofanikiwa. Sasa ukitaka kugeuza tu kidogo hili neno bidii, kinyume cha bidii ni nini? Ni uvivu, ulegevu, si ndio? Si ndio kinyume? Ehe. Sasa kabla sijaendelea, ninaomba nikupe mistari michache inayozungumza juu ya wavivu na nini watapata wavivu. Halafu tuendelee sasa na wenye bidii. Jamani, mko tayari? Niwape mistari. Wangapi wamekuja na Biblia by the way? Simu wengine na wale ambao hawajaja kabisa na Biblia, bado wewe ni mtakatifu, na wewe inua mkono. Na mbinguni utaenda tu, kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Nyosheni mikono ambao huna kwenye simu yako hakuna Biblia wala huna Biblia, nyosheni mikono kwa uaminifu kabisa na Yesu awaone. Nyosheni mikono. Tunakupongeza na wewe. Ila ka ushauri kanafuata, tafuta Biblia. Hapa ukitoka tu kanisani hapa kwenye container ya shule ya furaha hapa zimejaa Biblia, zingine kubwa zingine ndogo, hapa tu, ili ikusaidie kuwa unafuatilia neno la Mungu tunaposoma. Lakini nimefurahi karibu robo tatu ya kanisa mna Biblia, ama iko kwenye simu ama kwenye maandiko haya tulionayo. Mko tayari niwasomee sasa Biblia inasema nini juu ya wavivu kabla hatujaenda sasa kwenye bidii? Mko tayari? Mnaoandika kwa ajili ya kumbukumbu, andika Mithali 19 mstari wa 15 kuhusu wavivu inasema nini? Alafu mimi nitasoma tu, wewe usifungue huko, nitakusomea ili tuokoe muda. Mithali 19. Biblia inasema hivi: uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Arudia huo mstari. Seriously. Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa, atahangaika mvivu. Ndio maana wengine huwa wanafikia tu wanasema pepo la uvivu. Kwa kweli sijui kama yapo na yenyewe, lakini ni huruka, yani ni tabia. Vitu vingine ni tabia. Tabia. Kwa hiyo uvivu ni kinyume cha bidii. Somo letu sio uvivu leo, ni bidii, lakini nikuonyeshe uone Biblia inasema nini. Kwanza inasema uvivu humtia mtu katika usingizi mzito. Na unajua hivi ya kwamba watu wavivu hata hawafataki hata majira, hawafataki hata nyakati. Mvivu anaweza kuamka saa 3, wengine wameamka saa 11 alfajiri, wamama wameshawasha na jiko, ameandaa nini, yeye saa 3 ndio anaamka. Hiyo ni dalili ya mvivu. Huyo atahangaika sana katika maisha, tahangaika kabisa, maana hiyo sio kanuni ya maisha. Na kizazi chetu, Mungu atusaidie, tunaanza kulea watoto wetu katika mazingira ya kuwadekeza sana. Watoto wengine wanakuwa hawajui hata kufanya kazi. Mtoto wa kike ana miaka 13 hawezi kusonga ugali. 13. Hebu waulize wa kijijini, nenda kijijini, binti katoto ka miaka 13 katakusongea Ugali mzee Banyuku atakusongea ugali na umeiva. Wakwetu wanategemea mahouse girl. Kwa hiyo tuna produce kizazi cha watu ambao wanategemea mahouse girl nyumbani kwao. Sio vibaya, lakini nifuate katika hili somo. Uvivu mwingine tunaweza kusababisha sisi wazazi, kwa sababu tuna uwezo. Uwezo wetu utupelekee kuwajenga watoto wetu. Hata kama tuna uwezo, tuhakikishe watoto wetu tunawalea kwa kufanya kazi. Waamshe mapema watoto wadeki, wasimwachie house girl. Mbele ya safari huyo binti yako atakwenda kuolewa, na ndio ndoa zingine zinaharibika kwa sababu mtoto huyu amedekezwa mno, yuko kwa mume, hajui kudeki sawa sawa. Ngoja nishuke, hamjanielewa. Wangapi wamenielewa? Wakati nikiwa katibu mkuu, nimekuwa mwenyekiti wa bodi ya shule ya Umoja Sekondari kwa miaka 15. Nilikuwa mwenyekiti wa bodi ya shule ya Umoja Sekondari ya kwetu. Safari moja tuliletewa jambo la ajabu sana kwenye bodi, kwamba kuna watoto wa wenye uwezo watakuja na nguo nyingi shuleni, masanduku makubwa. Hilo sio tatizo, si za kwake, nisikilize. Sasa kilichotokea sasa, yule matron akawa anaona vitu vya ajabu kule kwenye, hasa wa kike kwenye mabweni kule. Binti nguo ikichafuka inawekwa kwenye madasbini haya, inawekwa kwenye kikapu fulani, anachukua nyingine tena, hawezi kufua. Nyumbani mahouse girl ndio kazi zao. Kwa hiyo amekuja na nguo za kutosha, muhula ukiisha zitafuliwa nyumbani. Siwaambii hadithi, ni kwenye shule yetu ya Umoja Sekondari, nikiwa mwenyekiti wa bodi miaka 15. Sasa zinanuka mle bwenini, zinanuka. Binti anakuja anaulizwa, mbona hufui nguo? Sisi nyumbani huwa hatufui, wanafua kama house girl. Wakamwambia, unatuletea za nyumbani kwenu, hii ni shule, utafua. Tumshangilie Yesu hapo. Sasa sisi shule tu tunafundisha na watu kufua nguo shule. Wangapi mnalielewa watakatifu? Uvivu ni kitu kibaya sana na kinalemaza, na mtu anakuwa mvivu mpaka maisha yake anaweza kuyaharibu kwa kutokuwa mchapakazi. Mtoto mlee vizuri, mfundishe kazi, humuonei, unamjengea future, unamjengea maisha ya kujitegemea. Ataaminiwa na mume wake, ataaminiwa na mke wake. Mama mchungaji hapa alimfundisha Barnabas mapema sana, Barnabas wetu yule mvulana, kupika. Tukawa tunachekana pale. Mimi mama alinifundisha kupika wali, nilikuwa napika kila nikipika napika bokoboko lile la kila nikipika. Mama akaniambia tunafanyaga hivi, usinicheke, nipongeze, nishajua sasa hivi na upika. Nazungumza juu ya bidii na uvivu. Mvivu ataona njaa. Ukaangalia kwenye Biblia yako ataona njaa. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine tabu zetu na masumbufu yetu huko majumbani, uvivu. Uvivu. Mungu amekupa afya, una nguvu, tafuta cha kufanya. Tanzania ina maeneo ya kulima, tafuta mashamba nje ya mjini, bado yanapatikana. Nenda kule kafanye kazi, uepukane na kuombaomba. Njaa haitaisha, utaikemea kwa jina la Yesu na kukemea wewe njaa. Ukimaliza kwa jina la Yesu na kusogea, na umeshasema kwa jina la Yesu, unanielewa? Kwa jina la Yesu wewe njaa toka. Sio kanuni, haikemewi. Njaa inatolewa kwa kazi ya mikono yetu, inatolewa kwa kanuni ya kufanya kazi ya mikono yetu. Na Mungu amesema nitabariki kazi za mikono yenu.
Tuondokane na umasikini. Wakati nafundisha mabadiliko ule mwezi wa kwanza nilisema hivi ya kwamba kuna wakati mwingine unaweza ukaondoka eneo unaloishi kwa sababu unaona halikufaidii, ukabadilisha jiografia. Kwani nani amekuambia utakaa hapo mpaka ufie hapo? Kama pamebana. Ninashukuru kuna watu wawili wamesema wanakuja kutafuta maisha Tabora. Hebu simameni niwatolee mfano. Na umetoka wapi? Wanatafuta maisha. Unajua maana ya kutafuta maisha? Wameona kule waliko ni kama pamebana, ngoja tuende na Tabora, labda kuna fursa. Wanaume wako namna hiyo, nawapongeza na Mungu awapokee Tabora, wabariki, ili baadaye mwambie nilienda Tabora mimi nikafanikiwa. Iko hivyo. Kwani wote sisi hapa ni wa Tabora? Niwaulize hapa, nani amezaliwa Tabora? Waliozaliwa kabisa Tabora. Mimi mwenyewe sijazaliwa Tabora, lakini niko Tabora. Kwa nini? Mabadiliko ya kijiografia na ya kimungu yamenileta Tabora, na hapa ndipo nipo kwa sababu Mungu ameniweka. Kuna wengine mtahama hapa. Si nilishawaambia, oh, mchungaji tunapapenda, mnapapenda sawa, uhakikishe una kazi ya kukuweka Tabora. Kama haipo, katafute kazi mahali uweze kuendesha maisha yako. Tabora itakusaidia nini kama njaa inakupiga kila wakati? Wengine hawana. Ni miaka ya nyuma nimefundisha sana cheo hapa, na hapa nimefundisha hata humu. Kuna watu hata humu ningewaambia shukaeni ndugu zangu, ningewaambia wale ambao mlisikia mafundisho yangu mmenunua maeneo, hata upande wa wazee wa kanisa wapo walinisikia nafundisha. Hawa jamaa sasa washanunua maeneo, na kuna wengine wako huko wameshanunua eneo. Jimmy ambaye Mungu amembariki kwa namna mbalimbali akaniambia, mchungaji, mafundisho yako yanatupeleka mbele. Akaniambia pamoja na kwamba na maeneo, akasema nimechukua eneo jingine kubwa mahali fulani sipataji. Hata kama angekuwepo hapo angesimama akatuambia amenunua tena eneo jingine mahali. Nataka niwaambie hivi ya kwamba Tanzania bado tuna ardhi. Miaka inayokuja panaenda panabana, na serikali inataka watu wamilikishwe maeneo ili kusudi kila mmoja awe na la kwake. Ugomvi wa mataifa unaoendelea kule Mashariki ya Kati ni juu ya nini? Ni juu ya ardhi, ni juu ya maeneo. Hawa wanasema wa Ukraini, anasema huyu ametuingilia ni eneo letu, na jamaa naye anasema ni eneo letu. Waulize Israeli na Palestina wanachogombania nini? Maeneo. Piga geuza ni maeneo. Muulize jirani yako, una kaeneo hata kadogo wewe? Au ile ya kutengenezea kitumbua ndio umeifanya kuwa eneo lako? Tafuta kaeneo mahali uendelee sasa na kutengeneza na vitumbua. Uwe na eneo lako, uwe na kwako, na kufundisha jambo la msingi la kusaidia wewe na watoto wako wajao. Niwape kionjo kingine cha mvivu au kimetosha hicho? Niwape kingine. Na mko serious, niwape kabisa. Haya, andika, mnaoandika. Mithali 12 mstari wa 27. Mithali 12 mstari wa 27. Nitawasomea mimi. Tumfuatilie mvivu alafu tuende zetu kwenye bidii. Inasema hivi: mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Unaona? Mtu mvivu hapiki mawindo yake, yaani hana zile za kwake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Mwenye bidii, nakwambia, mtu yoyote mwenye bidii, hata kama hutaithaminisha wewe, mwenye bidii huwezi kukaa naye chumba kimoja. Mtu mwenye bidii atakuacha, na hiyo ni kanuni kabisa. Ndio maana kuanzia mwanzo Adamu na Hawa walipoumbwa walikabidhiwa bustani waitunze. Wengine wao wanafikiri kazi zimeanza baada ya anguko la dhambi. Kazi ilianza kabla hata ya anguko la dhambi. Adamu aliambiwa lima hii Bustani na mke wake uitunze. Walikuwa wanatunza bustani kwa sababu ya dhambi? Hapana, ni utaratibu wa Mungu. Na mle sasa alikuwa anawatembelea. The presence of God ilikuwa ndani ya ile bustani. Anakuja jioni anawatembelea, wamo ndani ya eneo wanaolitunza wenyewe. Hebu tumpe Mungu makofi makubwa kabisa. Alafu niwape na moja tuzitoshe, zitatuchelewesha, ili mpate kionjo. Twende Mhubiri sura ya 10 mstari wa 18. Mhubiri 10 mstari wa 18. Niwasomee. Inasema hivi: kwa sababu ya uvivu paa kama hili, paa hunepa, na kwa utepetevu wa mikono nyumba huvuja. Umeipata hiyo? Kwa sababu ya uvivu paa hunepa, na kwa utepetevu wa mikono nyumba huvuja. Ndiyo matokeo ya uvivu. Hawana uangalifu, maana ni mvivu. Hawezi kuwa makini. Mtu mvivu hana umakini, vitu haviendi kama vinavyopaswa kwenda. Ya mwisho, Methali 20 mstari wa 4. Methali 20 mstari wa 4 inasema hivi: mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi. Wengine hawajui hii mistari iko kwenye Biblia. Mtu mvivu hataki kulima wakati wa nini? Wa baridi. Hivyo wakati wa mavuno ataomba, hana kitu. Umeipata hiyo? Hataki kulima, mvivu huyo, kwa sababu anaona Wasukuma wangesema ilibehole nini hii baridi yote niende kulima. Sasa wakati wa mavuno utakapofika, si anakataa baridi. Wakati wa mavuno ukifika, unamkuta anateka mkono kuomba, omba omba, hana kitu. Alitakiwa kufanya kazi hata kama ni baridi, uvae jaketi. Lakini vile vile kuna makabila fulani, si imesema baridi, kuna makabila fulani, mimi ni mkulima kabisa, tutalima. Unaelewa kulima? Shika jembe unalima. Sasa kuna makabila mengine wao, si tumesema wanaogopa baridi, wao wanaogopa jua. Kwa hiyo wanaenda na kile chakula cha asubuhi, kama ni mikate, kama ni makande, kama ni nini, asubuhi. Ikishafika saa 5 saa 6 hivi wanasogeza sasa kama na chai na makande wanakula. Wakishakula wanaanza kusema jua ni kali mno, twende nyumbani. Kwa hiyo wanaishiaga saa 6 na viporo vyao wanarudi nyumbani, na hao ni wavivu. Yasema anelemi tujakikaya, hujawahi kusikia wanasema hivi? Mtu mmoja anasema leo mchungaji umetuijiaje? Nimekuijia hivyo hivyo, Yesu amenionyesha nikuijie hivyo hivyo. Hivyo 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 hivyo, tupone. Tuwe na uchumi. Tuwe na uchumi wa kutunza familia zetu, tuwe na uchumi tutoe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bila kazi, bila bidii huzalishi chochote, hata kama una digrii 7 lazima uwe na kazi. Mwambie jirani yako tuwaache wavivu, twende kwenye bidii. Iko katika maeneo yote, bidii katika kazi za kuajiliwa, bidii katika kazi za kujiajiri, mfano biashara, kilimo, ufugaji, bidii katika masomo pia. Ninayezungumza hapa nimepita shule kuanzia la kwanza, nimeenda kwenye mavyuo ya namna mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Vyuo, bidii lazima iwepo. Wasomi wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Bidii, wanachuo, bidii, msije mkasabu. Bidii, kaepuke ka supplementary. Bidii.
Kwa wakati niko Milambo Sekondari nilikuwa hivi hivi na naomba ruhusa naenda kuhubiri, wenzangu wanaendelea darasani, nilikuwa nawaomba wananiandikia notes, nikirudi najisomea. Kwa hiyo ni kama nimeenda kuhubiri wenzangu, nilikuwa napewa ruhusa kabisa, maana moto wa kuhubiri ulianza nikiwa kijana wa sekondari ya Milambo. Ananiambia wewe Elias nenda, lakini uwahi, maana walishajua hawakuwa wananizuia. Nenda wiki moja tunakupa. Naenda nahubiri nahubiri, alafu nawaambia wakina Dilekwa na wakina nani wengine niandikieni notes, akija wa physics andika na mimi nitakuja ni copy. Kwa hiyo nakuja na copy. Halafu najifungia sasa usiku nasoma. Ukija mtihani tuko sambamba nao waliokuwepo. Na nilichaguliwa kwenda high school pendwa, lakini unasoma wakati mwingine umeweka miguu kwenye beseni la maji. Umeshaipitia hiyo? Kizazi cha leo nimechoka. Waulize hao waliopika na huko nyuma. Kwanza mazingira sasa hivi ni wezeshi mazuri sana. Bidii inatakiwa ili upite mahali uende mahali, bidii inatakiwa. Na nakumbuka wale walikuwa wanajifungia sana. Kuna jamaa wengine mkimaliza zile zinaitwa saa za prep, zile za kawaida saa 4 mnaenda sasa kwenda kulala, lazima kwenda kulala. Kuna jamaa walikuwa wanabaki darasani na taa zinazimwa, yeye ananunua ya cheni anawasha. Walikuwa wanaita mabundi, yani wale wanaosoma kwa nguvu sana mabundi, lakini majamaa wanaita mabundi, yeye anatoka na division 1 ya pointi zile nzuri kabisa, division 1 iliyotukuka nzuri. Wewe unataka division 1 na kusoma husomi. Kwa jina la Yesu tutapasua. Sawa, tutapasua, lakini usome pia. Someni, vinginevyo hamtapasua, mtapasuka. Punga mkono kama tuko sambamba. Kwa kiroho peke yake bidii inatakiwa. Hata kwenye kazi hii ya Mungu inatakiwa bidii. Unafikiri utaivisha kitu kama huna bidii kwenye kazi ya Mungu? Tumeenda Mwanza, tumehubiri neno la Mungu kule, nilikuwa mhubiri na wenzangu wa Sayuni, lakini kilichotupata baada ya hapo, karibu wengi tuliugua, mpaka na mimi niliugua baada ya kutoka Mwanza. Mapambano. Watu wengine walikuwa na hatujawahi kumsikia mchungaji Shija ameugua. Safari niliugua, nimepona, lakini Mungu asifiwe. Bidii, uko hapa, uko pale. Huwezi kuivisha lolote hata kwa kazi ya Mungu kama huna bidii. Hata kazi ya Mungu inahitaji bidii. Mara nyingi watu wananiambia wengine, hata wengine sio hao wa Tabora, wanasema wewe mchungaji Shija, mara tunasikia huko Mwanza, mara tunasikia huko Tabora, tumesikia huko Dodoma, umesikia huko mahali fulani, unawezaje? Nawaambia neema ya Mungu inaniwezesha, maana nisipofanya hivyo sitatimiza wito wangu. Lazima nifanye bidii nitimize kile ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha yangu. Huwezi kubeba kusudi la Mungu wewe mvivu. Na nyakati zingine utapita hata kwenye mateso, utapita kwenye kulaumiwa, utapita kwenye kudharauliwa, lakini unaendelea mbele. Waulize wote waliotengeneza historia, iwe katika ulimwengu wa roho, iwe katika uvumbuzi wa vitu mbalimbali, ni watu wenye bidii. Wengine walijaribu mara ya kwanza ikashindikana, akaachia. Akajaribu mara ya pili ikashindikana, ya tatu ikashindikana, ya nne ikashindikana, ya tano watu wakaenda mpaka mwezini. Kaenda mpaka mwezini. Bidii. Zungumze kwa lugha gani? Najua kuna watu hapa mnataka kuinuliwa na Mungu, na Mungu atawainua. Ongeza bidii. Kama ni kwenye maombi, bidii. Kama ni kwenye kwaya, hata kwenye kwaya hizi jamani, bidii. Tuwe na viwango, bidii inatakiwa. Nataka vitu vya viwango, bidii. Nataka biashara ipanuke zaidi, ongeza bidii. Bwana asifiwe. Unataka mazao yaongezeke, ongeza mashamba. Hayawezi kuongezeka wakati una eka 2 na wewe unataka uvune ya eka 5, ongeza eneo jingine. Kama Mungu amekupa neema hiyo. Bidii. Bidii. Kiroho, Niwape mfano wa mtu mmoja halafu tuendelee. Tumwangalie Nabii Eliya katika Biblia. Nabii Eliya ni moja ya manabii wakubwa waliotumiwa sana na Mungu kwa kiwango cha juu. Hata mwisho wa maisha yake Nabii Eliya hapa duniani alichukuliwa na Mungu moja kwa moja, hakuonja kaburi Eliya. Siri yake ilikuwa ni nini? Alikuwa mtu mwenye bidii. Aliishi wakati ambao taifa la Israeli walipitia kipindi kigumu cha kiroho, mpaka Eliya akamwomba Mungu aifunge mbingu mvua isinyeshe kwa miaka 3.5 ili watu wamrudie Mungu. Sasa siri inayozungumza pale ndio nataka tuisome sasa. Twende waraka wa Yakobo haraka haraka, wenye Biblia. Wenye Biblia. Waraka wa kwanza haina waraka wa kwanza na wa pili. Yakobo sura ile ya 5. Yakobo sura ya 5. Lakini tunalenga hasa wa 16 na wa 18, kuanzia 16. Inasema hivi, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. 16. Angalia sasa mstari wa 16 unasema hivi: ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa uvivu. Wengine hawana Biblia, naanza mkaingizwa mjini. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Tafuta Yesu kwa bidii, ongeza viwango vya kuomba kwa bidii. Utaona mpenyo, utaona mpenyo, utaanza kuona mbingu inafunguka tofauti na mazoea. Utaanza kuona vitu ambavyo hujawahi kuviona. Ndipo sasa anamtolea mfano Eliya, mstari wa 17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa njia gani watakatifu wa Yerusalemu? Kwa bidii mvua isinye, na mvua haikunya juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Aliomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niwape mambo 7 kwa kutiririka sasa. Baadhi ya mambo yanayochochea bidii ndani ya mtu. Baadhi ya mambo yanayochochea bidii ndani ya mtu, ili mtu awe na bidii. Vitu gani vinachochea mpaka anakuwa na bidii? Kuna vitu 7 nimeviorodhesha hapa. Tunaweza kuwepo na vingine, lakini kwa leo 7 ninakupa, na nitatiririka tu hatua kwa hatua. Tuanze na jambo la kwanza ambalo ni kichocheo cha bidii ndani ya mtu. Kitu cha kwanza ni maisha yenye malengo. Maisha yenye nini, watakatifu? Yenye malengo. Mtu mwenye malengo katika maisha daima ni mtu mwenye kufanya bidii katika kila anachokifanya. Maisha yenye malengo. Hapo ndipo wengine wanasema maisha yenye maono. Ni kichocheo cha bidii. Kwa nini? Mtu anayeweka malengo huwa anaweka vigezo vya kuyafikia yale malengo yake, na akiona jambo linakuja kinyume na malengo yake, atafanya bidii kulipangua hilo jambo liondoke ili atimize malengo yake. Maisha bila malengo ni kama mtu anayeamka kila siku hajui anatakiwa afanye nini. Hivi maisha ya namna hiyo tutaendelea kuyaishi kweli? Unamuuliza, labda ingekuwa ni jana au ingekuwa ni juzi, Unamuuliza mtu mzima na familia yako, unamuuliza kesho unafanya nini? Hivi kesho unakusudia kufanya nini? Alafu anakuambia kukicha tutaona, lolote litakalotokea ndio tutalifanya. Unaishi maisha ya namna hiyo? Ulowela kuona tukipambazuka tutaona. Unaishi maisha ya namna hiyo? Ukimuuliza mtu mwenye malengo atakwambia, tena wengine anakuambia ya wiki nzima. Jumatatu kuna jambo hili, Jumanne kuna jambo hili, wiki baada ya wiki hiyo ninasafiri kwenda mahali fulani. Mtu wa namna hiyo huwezi kula meza pamoja naye. Ni mtu amepangilia vitu na anafuatilia na vinatekelezeka. Muulize jirani yako kwa niaba yangu, unaishi kwa malengo hata kama ni madogo? Ninajua ni wengi siku hizi tunaishi kwa namna hiyo, lakini kuna fulani yeye anangoja upepo. Upepo ukija wa kwenda mashariki, huyo mashariki. Ukija wa kwenda magharibi, mweli tunaelekea magharibi. Maisha ya namna hiyo ni magumu sana na yalishapitwa na wakati. Weka malengo hata kidogo basi, hata kama ni ya muda mfupi, ili utembee kwenye reli. Mtu akitaka kukutoa kwenye reli unamwambia hapana. Ndio maana neno linalozungumza maono linasema ya kwamba mtu asiye na maono huacha kujizuia. Kwa nini hajizuii? Kwa sababu lolote linalotokea mbele yake analipokea. Lakini mtu mwenye maono ukimwambia jambo ambalo haliko kwenye maono yake, anakuambia hilo hapana. Huwezi kumburuza tu, leo twende hivi, leo twende hivi. Ana direction, ana mwelekeo, kuna mahali anaelekea. Punga mkono watakatifu. Nataka kusema tuishi maisha yenye malengo. Panga malengo yako, panga hata kama ni ya siku mbili basi, unakuwa unachuchumilia. Mungu nisaidie katika hizi siku, nina mambo haya nataka kufanya. Mungu wa mbinguni, ninaomba uwe pamoja na mimi katika hili. Unamkamata Mungu, unampeleka kwenye kile kilichoko moyoni mwako, maana anajishughulisha na haja za mioyo yetu. Naenda naye mpaka kwenye mahitaji yako, na anaona hata ratiba yako ya kitu unachokusudia kufanya, kiwe kidogo kiwe kikubwa. Malengo ni ya muhimu kuchochea bidii. Bwana asifiwe. Ujenzi, mwenyekiti wa ujenzi, tusingeweka malengo, tusingekuwa tumefanya hiyo kazi hapo. Tuliweka malengo, na tulipoweka malengo tukaweka bajeti, tukaona tunapungukiwa, hatutayafikia, tukawauliza wenzetu waliomo humu, maana uwezo na neema tumejaliwa kila mmoja na neema yake. Tukawauliza wenzetu, jamani, wenzetu mlioko hapa, mko tayari kutukopesha hela zenu? Tutawarudishia baadaye ili tutimize malengo. Na mimi nawaambia kwamba kwa kufanya hivyo, kwa sababu tulikuwa na direction, sasa hivi tuna kagorofa kale pale akajaota hivi hivi, tulikusudia mpaka tumeazima pesa, malengo yetu yametimia, yako pale. Ndio maana tumekomaa mpaka tumefika hapa. Ingekuwa tu mwenyekiti halafu mnamleta hapa Malaswa, anaanza kuzungumza, anazungumza, anazungumza, baadaye mnamuuliza, hivi mwenyekiti, tunaelekea wapi? Ninyi leteni tu hela, tunaendaga tunawaambia tu huko mbele ya safari. Zingekuja hizo hela, hata mimi na mashaka kama ningenani, kwa sababu sijui zinaelekea wapi na tunalenga wapi. Wangapi mmenielewa kwa mfano huu? Ndio maana leo tuko hapa na mwaka kesho tutaweka malengo. Kuna watu walikuwa wanasema mtafikia kweli? Nawaambia hivi, Yerusalemu itajengwa, hata kama ni kwa kwenda hatua kwa hatua itajengwa mpaka tutabomoa ule ukuta, kwa sababu tuna malengo, na kwa sababu tuna malengo tuna bidii, ndio maana tunachanga. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na huko kwenye familia zetu hivyo hivyo, hii mfano unaozungumza hapa, hivyo hivyo, kila familia ina malengo yake. Baba na mama wamepanga hivi kwa watoto wetu, kwa huyu aliyeko mahali malengo, na kwa hiyo wanachuchumilia pale kwenye malengo mpaka wafikie. Haleluya watakatifu. Kichocheo cha kwanza ni malengo au maono, ndicho kinachoweza kuchochea bidii ndani ya mtu. Jambo la pili, amebaki matano. Jambo la pili linalochochea bidii ndani ya mtu ni mzigo moyoni mwa mtu wa kufanya jambo fulani.
Kwa ajili ya faida au manufaa ama ya kiroho ama ya kifamilia. Mzigo moyoni wa kufanya jambo fulani la manufaa au lenye manufaa, linaweza kuwa la kiroho au la kifamilia. Bila kuwa na mzigo ni vigumu kuwa na bidii. Mzigo wa moyo. Mzigo. Bwana Yesu asifiwe. You have a burden in the inside of you, lazima utamove, utakwenda mbele. Huna mzigo wowote. Kwa hiyo hata jambo lisipotendeka, huna mzigo, anasema tuliache tu, lakini mwenye mzigo asema hatuachi, tunaanza upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuachi hivi hivi kirahisi, kwa sababu ana mzigo na hilo jambo ili liweze kufanyika. Watu wasio na mzigo ni watu wenye kutangatanga. Akiona tu kakipingamizi, inaonekana haya sio mapenzi ya Mungu, tuachane nalo. Nani amekuambia sio mapenzi ya Mungu? Komaa hapo, uwe na mzigo na hilo jambo mpaka ufanikiwe. Ndio maana watu wengine hawafanikiwi kwa sababu anajaribu hapa, anaacha, na wanakuja na shetani anatuma na wajumbe, umeanza hii sina fulani alianzaga lakini hakufika, na wewe hutafika. Ndio kweli, unaacha, unaenda tena kwenye jambo jingine. Nasikia sikio umefungua ka kioski mahali fulani, nimekaanza. Unajua miaka 3 iliyopita na fulani alifunguaga hakufika mbali. Unafikiri utafika mbali? Sijui hutafika mbali. Asante sana kwa ushauri. Utatangatanga mpaka lini? Wewe unataka kufanya nini katika maisha yako? Una mzigo wa nini sasa wewe? Wangapi mnanielewa jamani? Nafundisha mambo ya msingi sana. Haya sio ya kiroho peke yake, hata kwa maisha ya kawaida uwe na mzigo. Na mimi na mama hapa, na mimi mwenyewe nikiwa na mzigo na jambo, wengine wanafahamu lakini wengine hawafahamu. Mimi nikiwa na mzigo na jambo, nimethibitisha nina mzigo nalo moyoni. I say, naomba huku nafanya, naomba huku nafanya. Huwa sikubali kushindwa mpaka litafanyika. Hata wakati nilikuwa katibu mkuu kitaifa, nikikamata jambo nikakabidhiwa na halmashauri kuu, nitasimamia mpaka litafanyika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, una mzigo na jambo lolote? Muulize kwa niaba yangu, badala ya mimi kuteremka, una mzigo na jambo lolote? Basi kama una mzigo, simamia mpaka lifanikiwe, usiache ache tu. Jambo la tatu, kichocheo cha bidii ndani ya mtu ni utayari, ni mtu mwenye utayari wa kufundishika au kushauriwa. Mtu mwenye utayari wa kufundishika au kushauriwa. Teachable spirit. Teachable spirit, moyo wa kufundishika. Kuna watu bahati mbaya sana wana misimamo ambayo haina faida. Anapata ushauri kabisa ule mzuri, ule ushauri mzuri, ule wa maarifa, ule wa kitaalamu au wowote ule wa kijamii, mzuri kabisa, angeufanyia kazi kwenye shida yake angevuka. Lakini kuna watu hawafundishiki, hawashauriki, kwa hiyo wanabaki hivyo. Utakuta anasema sisi tumezoea hivi, tulifundishwa hivi, baba ilikuwa hivyo na mjomba ilikuwa hivyo, sisi ni wa hivi. I say, kama uko mahali hapo, ondoka haraka sana, maana ndoto zako hazitafika kule unakokusudia, kwa sababu hata Mungu ni Mungu anayetembea na watu wake kwa nyakati tofauti tofauti. Mungu hayuko stagnant mahali fulani, anatembeaka kwenye kusudi lake na watoto wake anawapeleka kule ambako amekusudia wapeleke. Sasa wewe unataka kubaki na msimamo wako huo huo, basi utabaki na ile harufu ya zamani. Nakumbuka tulianzaga na harufu ya Efraimu, mnaikumbuka eh? Ambayo haikubadilika. Mkate usiogeuzwa, na ukumbuka.
Chapati isiyogeuzwa inakuwa salama, inaungua mpande mmoja. Ndio watu wa namna hiyo sasa. Hageuziki. Yeye ni pale pale, ni mjuaji, acha maelezo. Se, tukusaidieje sasa? Usaidiwaje sasa? Jifunze kuwa na watu wazuri wa kukushauri. Mpaka rais wa nchi ana watu wa kumshauri, wengine wa kawaida, wengine wa usalama, na mshauri mambo mazito. Nasema mzee, hapo naenda vizuri, lakini hapa uwe mwangalifu. Anaacha, unaona amebadilika. Huwezi kuishi kwenye dunia hii bila ushauri, na Biblia inasema kwa mashauri mengi taifa husimama. Hapa katikati ni wafikirishe, alafu unaishikilia, unaenda umeshikilia kwa mkono huku unaenda unafanya namna hii. Jamani, wamama mpo? Jamani, tupo wamama. Zile nguo nimeanza kuzikosa sasa hivi, zimeanza kupungua. Hebu niambieni nini kimetokea? Zile ndefu, zile ndefu nzuri za heshima, lakini sasa unaenda nayo huku umeishikilia. Nikakutana na mama mmoja nikamhurumia, yuko kwenye baskeli hizi ndogo ndogo na nguo ndio ndefu, kwa hiyo mara ashike hivi aiachie, huku anaendesha, anashika hivi, linataka kuingia kwenye maspoku, yuko tu namna hii, analishika linadondoka. Nafundisha mabadiliko hata kwenye jamii. Wewe fuatilia tu, kuna vitu vinakuja na kupita. Sawa jamani, si ni sawa? Na sisi wa baba sasa unaweza ukakuta unavaaga tu nguo la miaka ya 80, wenzako walishaondoka huko, mpaka wanakuambia mzee, huna nguo nyingine. Na wewe unaiona hii imefaa tu. Jamii inatembea, jamii haiko imetulia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama nguo ni nzuri namna gani, unaiweka kabatini, unachukua na za kisasa ili uonekane na wewe ni wa leo. Hakuna dhambi kuonekana na wewe ni wa leo. Kwa mfano haka kaunda suti nimevaa haka ni utu twa kisasa kisasa, si ndio? Nipongeze basi. Na ni washirika wameninunulia. Nimesikia tu si nane nane amewapa size zangu. Uone, na wakati mwingine mama wanapitiaga kwa mama. Sijajua amepitia wapi. Nimesikia tu kamekunjwa kanaleta Pastor Dr. Shija tuna kakitu hapa kadogo. Kuangalia hivi, hii kanguo kazuri. Kukaweka hivi kananifiti. Si ndio maana nimekavaa. Hebu muulize na jirani yako, hivi nguo yako hili toleo la sasa au lililo? Haleluya watakatifu. Sasa usijali sana hata kama lililopita, ile mradi iko vizuri, lakini mimi ninafundisha kutembea kwenye mabadiliko. Nimelenga tumalize saa 6:30 kama ratiba yetu inavyokuwa. Jambo la tano linalochochea bidii ndani ya mtu ni umakini katika kutumia fursa zinazojitokeza. Umakini katika kutumia fursa zinazojitokeza inafanya mtu anakuwa na bidii, maana kuna fursa imetokea. Mfano wake andika tu, nitamsimulia kifupi sana. Mfano wake andika Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Mwanzo 18 mstari wa kwanza mpaka 15. Habari ya Ibrahimu alipopata wageni wale watatu waliomtembelea. Ile ilikuwa ni fursa, fursa nzuri sana, na Ibrahimu alikuwa makini sana kuitumia hiyo fursa. Akawakaribisha wale wageni, walitaka kupitiliza wale wageni, wanataka kupitiliza, anamwambia msipitilize, kama nimepata kibali mtumwa wako, ninaomba msinipite. Ndio hapo wimbo unaoimbwa usinipite Mwokozi, umetoka kwa maneno ya Ibrahimu. Anawaambia wale wageni msinipite. Fursa na bidii aliyoifanya sasa ni kuambia watumishi, hebu nendeni kwenye kundi mkalete mwanadamu. Anaenda kwa mke wake sana, mwambia mama, anza kukanda unga laini tuwape chakula hawa wageni, huko amewazuia. Hebu iandaliwe na maji basi mnawe miguu yenu. Jamaa na bidii kama nini? Fursa ilikuwa ni fursa. Hawa jamaa walikuwa waondoke.
Pale waende Sodoma na Gomora kwenda kucheki hali ya Sodoma na Gomora. Akawakamata akasema, jamani, kama wakati umefika. Wale watu wakapikiwa chakula, walipokula, waliposhiba, wakatamka muujiza. Wakamuuliza Ibrahimu, mke wako Sara yuko wapi? Akamwambia yuko hemani. Kumbe na Sara nasikia. Wakatamka muujiza, wakasema majira kama haya mwakani mkeo atapokea mtoto wa kiume. Sara akasikia akacheka moyoni. Wakagundua, mbona unacheka? Akasema sijacheka. Akamwambia umecheka. Wakairudia ile statement kufuta ile ya kukataa. Akamwambia tumesema hivi, mwakani majira kama haya utapata mwana wa kiume. Na kweli majira kama yale, wakati ule Sara akampokea Isaac. Fursa, fursa, umakini wa kutumia fursa, umakini katika kufanya maamuzi sahihi. Kitu kingine kinachochochea bidii ndani ya mtu ni umakini katika kufanya maamuzi sahihi. Mfano wake ni Danieli sura ile ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 16. Danieli 1 mstari wa 6 mpaka wa 16, pale ambapo Danieli na wenzake walipewa mtihani, lakini wakakataa, wakasema sisi tutakula mtama na maji, hatutakula hicho chakula cha mfalme. Sisi watujaribu kwa muda wa siku 30, tutakula mtama na maji. Wakashinda huo mtihani. Mwingine aliyekuwa na umakini katika kufanya maamuzi sahihi, nataka kusema hivi ya kwamba kuna mambo mengine yanakuja kwetu yana muda wake wa kuyatekeleza. Ukipita ule muda ukakupita, ni kama fursa imekupita. Sasa watu walio na umakini wakiona fursa wanafanya bidii kuicapture ile fursa, wanaipokea ile fursa, wanaifanyia kazi ile fursa, na ndio nakuta mtu anainuka kwa sababu anajua kutumia fursa. La mwisho, hata kama baraka ya mvua imekuja, jambo la mwisho linalochochea bidii ndani ya mtu ni shida na tabu maishani mwa mtu huzaa haja ya kutaka mabadiliko. Shida, changamoto tunazopata zinachochea bidii ya kutaka mabadiliko. Haleluya jamani, haleluya jamani, watakatifu. Shauku ndani ya mtu ya kutaka mabadiliko ni shida, ni tabu, ni changamoto, huwa zinachochea shauku ya kutaka mabadiliko. Mimi nimekutana na changamoto, nimekutana na shida, ile shida inakuwa kichocheo cha mimi kutaka mabadiliko. Ninasema kwa shida hii sitaki kubaki kwenye shida hii, nataka mabadiliko. Hebu mshangilie Yesu, mshangilie Yesu, mshangilie. Naomba tusimame sasa, tusimame sasa, tusimame. Kwa hiyo bidii ni njia kubwa ya kuleta mabadiliko. Inamtoa mtu kwenye kiwango fulani cha maisha, inamvusha, inampeleka mahali pa kumketisha na wakuu. Mtu mwenye bidii utamwona leo yuko chini, lakini ghafla utamwona anakaa na ma VIP. Na nielewa hapo, mtu mwenye bidii utamwona leo yuko chini, utamwona leo yuko heshima. Ile bidii yake inamtengenezea mazingira ya kufanikiwa kiroho na hata kimwili. Wangapi wanataka kuongeza bidii katika maeneo yote? Nataka kuongeza bidii kwenye maombi, bidii kwenye huduma, bidii kwenye biashara, bidii. Weka bidii. Hujazaliwa uwe masikini, hapana. Weka bidii. Nasema tena, weka bidii. Hujazaliwa wewe uwe masikini, hapana. Weka bidii.
Inua mikono yako miwili na mimi niinue. Tuongee na Yesu, ongea na Yesu wewe mwenyewe pale. Mwambie Bwana, nipe hatua tena nyingine. Ninahitaji kuwa na bidii, maana bidii inaleta mabadiliko, lakini inaleta mafanikio. Maisha yangu yawe maisha ya bidii, iwe kwenye mambo ya kiroho, iwe kwenye mambo ya kimwili. Nahitaji bidii, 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 bidii. Bidii ilimfanya Eliya akaomba, akafunga mvua, miaka 3.5 haikunyesha, akiusihi uso wa Bwana ili awarejeshe Waisraeli warudi katika njia ya Bwana. Hebu kanisa tuombe, kila mmoja aombe, kila mmoja azungumze na Yesu. Mwambie unachotaka kumwambia Yesu. Mbele yako kuna fursa, mbele yako kuna mafanikio, lakini kuna kipengele cha kuongeza bidii katika yote unayoyafanya, ili Mungu apate nafasi ya kufungua milango ya baraka. Kuna nafasi ya mimi kufanya bidii na juhudi katika maeneo yanayotakiwa kufanya juhudi. Baba, katika jina la Yesu, shukuru kwa ajili ya wema wako, shukuru kwa ajili ya kanisa lako, shukuru kwa ajili ya watoto wako, wanawake na wanaume. Tuko mbele zako. Hakika Bwana unatukumbusha juu ya kuwa na bidii. Unasema na wapenda wale wanipenda. Hata katika utumishi wetu, hata katika huduma, tunahitaji kuwa na bidii ili tukuone wewe kwa karibu, tuone uwepo wako, tupate mafunuo, tupate maono. Oh Yesu mwana wa Mungu uliye hai, tusaidie kila mmoja kwa eneo lake, tuweze kupenya, tuweze kwenda mbele, tufikie viwango vile ambavyo umekusudia tuvifikie, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa na utukufu katika jina lako Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Na kanisa lote tuseme amina. Mpe Yesu sifa na makofi. Amina. Tunaweza kuketi sasa, na kuna baraka kweli ya mvua. Haleluya.
Matendo makuu ambayo umetufanyia siku hii ya leo. Asante Mungu kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu tulivyoanza ibada hii, umesimama pamoja na sisi Bwana, umetusikilizisha maneno yako ambayo ni zawadi, umetutunuku kila mmoja mmoja tuishi nayo. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Mungu ambaye amempa neno ambalo limekuwa faida kwetu kwa maisha yetu yote. Tunakushukuru Mungu hata kwa ibada ya matolezi haya ya sherehe ya watoto ambayo umeisimamia pia Mungu, imekwenda sawasawa na mapenzi yako. Tunategemea kupata sherehe nzuri ambayo itatufurahisha watoto wako. Asante Mungu kwa sababu umekuwa pamoja na kila mmoja wetu, watoto wako wametoa zawadi hizo kwa furaha kabisa. Mungu, tunaahirisha ibada hii, tunaomba utangulie mbele ya kila mmoja wetu, utulinde njiani Bwana na hila zote za mwovu. Tangulia mbele yetu, tangulia kwenye majumba yetu Bwana, tukute amani na upendo na furaha kwa watoto wetu pia. Mungu, asante kwa sababu utatulinda hata usiku unaokuja, utakuwa pamoja na kila mmoja wetu Bwana, utatulinda, utalinda nyumba zetu. Tunakushukuru Mungu hata kwa wiki itakayoanza utakuwa pamoja na sisi, hata watakaokuwa wanasafiri Mungu utasafiri nao Bwana. Tutakapokuwa kwenye shughuli zetu utakuwa pamoja na sisi, kila mmoja kwa shughuli yake utamlinda na utainua vipato vyetu. Tunakushukuru Mungu kwa upendo na rehema zako. Mungu, asante kwa sababu wewe ni mwema kwa maisha yetu. Tunaomba kwa haya machache yabarikiwe kupitia jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.